Hizi ni update za mahakamani na hii ni Global TV. Mimi ni Twako Rumba Alebabas, mwandishi msomi kutokea Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Manyara. Shauri tunaoripoti ni shauri nambari 577 mkwaju mwaka 2024, ikiwa ni rufaa iliyokatwa katika Mahakama Kuu na Hashim Ali dhidi ya mbunge wa Babati Mjini aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Gekul. Kesi hii leo hii imeahirishwa mbele ya Jaji Devota Kamuzora kutokana na sababu zilizo nje ya mdawa, yaani mrufani na mrufaniwa. Shauri hilo limeahirishwa hadi Machi 21 mwaka 2024 kwa kile kilichoelezwa kwamba Mheshimiwa Gekul hakupata wito wa kuitwa mahakamani, sababu zilizoelezwa na wakili wake. Nje ya mahakama tumezungumza na mawakili wa pande zote mbili ambao wanaeleza sababu ya kuahirishwa kwa shauri hilo.
Leo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2024, shauri la rufaa ya jinai namba 577 ya mwaka 2024 lilikuwa limeitwa mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora. Na shauri hilo leo lilikuwa limekuja kwa ajili ya usikilizwaji, lakini bahati mbaya sana kutokana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya wadaawa kwa maana ya mrufani na mrufaniwa, shauri hilo leo limeshindwa kuendelea na kwa maana hiyo limeahirishwa mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 saa 2:30 asubuhi. Sababu kubwa ya kuahirisha shauri hilo ni mahakama kushindwa kutimiza wajibu wake wa kupeleka hati ya wito pamoja na nyaraka za rufani kwa mjibu rufani ambaye ni Pauline Philip Gekul. Na kama itakavyokumbukwa, rufani iliyoko mbele ya mahakama inamuhusu kijana Hashim Ali dhidi ya Pauline Philip Gekul kutokana na maamuzi yaliyofanywa na mahakama ya wilaya ya Babati tarehe 27 Disemba mwaka 2023 kuiondoa kesi ile mahakamani kwa kile ambacho kilidaiwa kwamba mkurugenzi wa mashtaka yaani DPP alikuwa hana nia ya kuendelea tena na usikilizwaji wa shauri lile. Sasa kutokana na maamuzi yale, kijana Hashimu Ali kupitia kwa jopo la mawakili waliokuwa wanamwakilisha mahakamani wakiongozwa na mimi wakili Peter Madeleka nikisaidiana na wakili Tadei Lista pamoja na wakili John Masanja, tulipata maelekezo ya mteja wetu kukata rufaa kwamba hatukuridhika na ule uamuzi. Sasa kwa sababu ambazo nimezitaja kwamba mahakama ambayo ndio ina wajibu kimsingi kuhakikisha nyaraka zote zinazohusiana na kesi zilizoko mahakamani ama wito ambao unatolewa na mahakama kwa ajili ya wadaawa unafika kwa wadaawa kwa wakati, mahakama imeshindwa kutimiza wajibu huo chini ya kifungu cha 101 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwa maana ya CPA. Na kwa maana hiyo mahakama imezingatia kwamba shauri hili ni la muda mrefu na linahusu unyanyasaji na uvunjaji wa haki za binadamu kwa kijana Hashimu Ali ambaye aliingiziwa chupa kwenye sehemu yake ya siri kwa maana ya makalio na mrufaniwa kwa maana ya Pauline Philip Gekul. Kwa hiyo mahakama imeona ni busara ikapanga kesi hiyo tarehe 21 mwezi huu ili iweze kusikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio yamejiri mahakamani, na Pauline Philip Gekul hakufika mahakamani leo kama ambavyo wito ulitolewa kwake na mawakili wake walikuwepo mahakamani. Na tunatarajia kwamba kwa tarehe ijayo atafika mahakamani na mawakili wake kama anao, na shauri litasikilizwa kama lilivyopangwa.
Kwa majina naitwa wakili Ephraim Philemon Kisanga, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizo chini ya Mahakama Kuu. Katika rufaa hii nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa mbunge Pauline Philip Gekul katika shauri hili la rufaa ambayo imeletwa na Hashimu Ali ambaye alikuwa akiwakilishwa na mawakili wake watatu. Lakini kwa bahati mbaya shauri halijaweza kusikilizwa kwa kuwa si mteja wetu Pauline Philip Gekul au sisi mawakili wake tuliokuwa tumepokea nyaraka zozote za rufaa. Zaidi zaidi tulisikia kwamba kesi hii ya Pauline Gekul ilikuwa inakuja leo tarehe 18 katika vyombo vya habari. Kwa hiyo nadhani haikuwa sahihi kwa kesi hii leo kuweza kuendelea Kwa sababu hatuwezi kurely na information ambazo tunazipokea kwenye vyombo vya habari wakati mahakama ipo na yenyewe ndio ilipokea hizi nyaraka. Kwa hiyo nilikuwa lazima tujiridhishe na nyaraka ambazo tunaziona huko zinazagaa na nyaraka zilizokuwepo mahakamani. Je, zina mfanano? Zina uwiano? Ndizo zenyewe? Kwa bahati nzuri sasa tumeshakuwa saved properly. Kwa hiyo tutaenda kukaa na timu yetu ya mawakili, tutazipitia sababu zote za rufaa kama zilivyoandikwa na mleta rufaa.
Kesi hii inatokana na shauri la msingi ambalo lilifunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi kabla ya kuondolewa na mwanasheria mkuu kwa maana DPP, na shauri hilo lilifunguliwa na Hashimu Ali akilalamikia vitendo alivyodai kwamba ni vya uonevu vya kupigwa na kujeruhiwa na mbunge wa jimbo hilo la Babati Mheshimiwa Pauline Gekul, na kesi hiyo ilifunguliwa kama kesi ya jinai ambapo mwendesha mashtaka wa serikali alivyoiondoa. Hashimu Ali amekata rufaa katika mahakama hii kuu akiona kwamba uondolewaji wa shauri hilo mahakamani haukumtendea yeye haki. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.